Hebu tokeni hapa. Nyinyi nasema nitawavyeka saa hii,
Usitufukuze, usitufukuze.
Hapana, usitukate shosho, hatuna ubaya.
saa hii, nitawavyeka saa hii na hii.
Utaniambia hata we mwenyewe.
Kumbe shetani ni mbaya namna hiyo.
Shetani ni mwovu. Nakwambia alikuja kuua, kumaliza. Ngoja nikuonyeshe kwa hapa. Shosho, tumeshukuru sana kwa yote. Na ndio maana unaona huyo shosho mwenye unaniambia huyo, sijui uliumia ama nini, sijui. Although sijui kama ni huyo, lakini unajua kwa Kidhonga.
Kwa Kidhonga najua sini pale. Sini jirani yangu.
Bas hapo ndo tumetoka. Na tulikuwa tunaomba kama unaweza tuelekeza mahali shosho yake yako.
We, ati shosho yake yako. Kumbe nyinyi hiyo mboma ni mbaya kabisa. Na ni watu wazuri, ni watu wabaya kabisa. Unakuuliza wewe, umetoka kwenye hiyo mboma?
Mimi ni wa huko.
Wakati mgani? Wakati mgani? Hebu tokeni hapa. Nyinyi kumbe vile nilikuwa nimewaeleza nyinyi ni watu wa ukweli. Kumbe nyinyi ni watu wa ukweli.
Hatuna ubaya shosho.
Hebu tokeni hapa.
Shosho.
Hatuna ubaya.
Hebu tokeni hapa. Hata naweza nika
Hatuna ubaya shosho.
Hatuna ubaya, hatuna ubaya, hatuna ubaya.
Hey?
Natafuta watu wetu.
Umeniletea hao mashetani hapa.
Natafuta watu wetu tafadhali.
Huyu kijana alienda kitambo na hata sasa kwani nyinyi mmekuanga watu wabaya namna hiyo?
Wabaya aje? Unamaanisha nini wabaya?
Wacha nikwambie kitu. Huyu mtoto, wacha nimuite mtoto. Huyu mtoto nilisikia hali yake. Alifukuzwa kitambo sana na sasa anakuja kuleta ile mashetani yenye hiyo mboma. Ananiletea mashetani yao hapa.
Hapana, mimi ni mtu mzuri shosho.
Unaniletea mashetani ya kwenu huku.
Hapana, mi si mbaya shosho.
Nakwambia mimi sitaki kuwaona.
Tafadhali nakuomba.
Hebu tokeni. Na niliwajua kitambo.
Nisaidie tu. Tusaidie tu shosho venye tunaweza pata shosho yangu tafadhali.
Hata hapana, hapana. Hebu tokeni hapa. Nasema hebu tokeni hapa. Nyinyi nasema nitawavyeka saa hii,
Usitufukuze, usitufukuze.
Hapana, usitukate shosho.
saa hii, nitawavyeka saa hii na hii.
Hatuna ubaya, tusaidie tu.
Unajua hao watu hata sitaki kusikianga hali ya hao watu. Wamemwachia huyu nyanya yao shida hapa na wakafukuzana hapa, na unasema ati umekuja kutafuta watu gani? Watu gani?
Shosho, unajua saa hii nimekuwa mkubwa, nataka nione shosho yangu.
Watu gani? Watu gani hapa?
Usitukate shosho, ngoja kidogo, tusaidie tu.
Shosho tutukate.
Watu gani? Hebu tokeni hapa kwangu. Mimi sitaki kuwaona hapa.
Je, ongea na yeye, ongea na yeye.
Hebu tokeni. Hebu tokeni hapa kwangu.
Ongea na yeye atusaidie manze.
Hebu tokeni hapa kwangu.
Ona, shosho.
Nawaambia sitaki kuwaona.
Please.
Shosho, acha tukuelezee vizuri. Acha tukuambie vizuri.
Hebu niambie, utaniambia kitu gani?
Mi nimekuwa mkubwa.
Hii kitu ati
Mi nimekuja kutafuta watu wetu.
wa kutoka umetoka wapi wewe?
Hata nilisahau na kwetu.
Umetoka wapi?
Udo amenileta, Udo amenisaidia.
Ndio amekuleta. Amekuleta huku. Nakwambia sitaki mtu kama wewe hapa. Sitaki mtu kama wewe hapa.
Kwa nini shosho?
Sitaki mtu kama wewe hapa.
Sasa mimi ni mtu mzuri.
Nakwambia hiyo ni familia mbaya sana. Ni ya uchawi. Na huyu alienda kitambo na ameenda kuongezea mashaitani zake aniletee kwenye hii mboma yangu. Mimi nimeokoka na sitaki mambo kama hayo.
Shosho, hata tumeokoka, tunapenda Mungu.
Hebu ondoka.
Yesu mwambie si ni watu wazuri.
Hebu ondoka. Hebu ondoka. Nakwambia
Tusaidie tu shosho, nakuomba tafadhali usikubali tuende kama hatujampata tafadhali. Tusaidie tu.
Shosho tunakuomba.
Mimi niko na shida, tunataka tu watu wetu, tunataka watu wetu.
na si mungepitia kwa chifu, mpatiwe mtu huko kwa chifu, mkuje na yeye awalete pale.
Nataka tu kuona huyo shosho yake.
Mmekuja mkuja hapa kwangu. Kwani mimi ndiye
Ni venye hata hatukumbuki, ni venye hatukuwa tunakumbuka ni wapi. Tumeenda huko tukapata hakuna mtu. Tusaidie tu.
mmepitia huko mkapata kumefungwa?
Hakuna hata milango, si waling'oa hata milango.
Sasa ati ulikuwa unasema sasa nikusaidie namna gani?
Unionyeshe tu mahali shosho yako, shosho yangu.
Unataka shushu yako?
Nipate amani.
Mimi sasa hata unajua wewe ni mtoto kama ile mtoto yangu. Si wewe ni mtoto kama ile mtoto yangu. Hata mtoto yangu huko huko anaomba tu kama anaweza kusema ako na shida na asaidiwe. Sasa hebu inuka, inuka mtoto wangu. Hebu inukeni watoto wangu.
Asante. Asante shosho.
Asante, asante.
Inukeni watoto wangu.
Tunaweza kaketi tukiongea tu tafadhali.
Naweza mka. Hebu naweza mkakaa.
Unaona kiti? Yes. Sifiwe Bwana.
Au naweza mkakaa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ni Mungu.
Naweza mkaketi. Naweza mkaketi.
Yes.
Naweza mkaketi. Hata mimi ninakaa.
Acha nikakuja ukae hapo katikati ili tuelezee vizuri. Kaa hapo tu. Ama kaa hiyo.
Kwa sababu wewe ni jirani hapa. Hata ukiangalia hii ni holy oil.
Oh.
Yes.
Hii ni mafuta ile ya kunini?
Yes, anointing.
Oh, ya anointing.
Yes. Ni ya kukabidhiana na mapepo.
Okay.
Kwa sababu hata sisi unaona hiyo kitu unafanya mpaka unatufukuza. Ndio imehangaisha huyo kijana.
Poleni, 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 poleni.
Imemhangaisha miaka 10 na kitu. Yote. Hajakuwa na boma, hajakuwa anakula, amekuwa amekula, anakula wanadamu, amekuwa akipitia makubwa.
Pole sana mtoto wangu.
Sasa ndio ameokoka, amejua Mungu ni nani. Unaelewa? Na sasa vile ameokoka, akasema anatamani tu kuja kuona kaburi ya mama yake. Mahali penye alizikwa, na anataka pia ajue ni nini vile mama yake alikufa, na anataka kujua pia Baba yake, anataka kujua pia shosho yake, juu anajua shosho yake ndo anaweza patikana.
Oh. baba yake.
Sasa hizo vitu zote sisi tukaona kwa sababu hii ni jirani, wewe ni jirani yake.
Kuja tafute usaidizi.
Hao ni majirani yangu hao.
Hauwezi kosa kuwa unajua ni nini kilikuwa kinaendelea.
Sasa baada ya huyu kwenda, na alikuwa mdogo, amekuwa mkubwa saa hii.
Wacha kabla uniambie kuhusu baada ya kwenda, hebu niambie kabla aende. Kile kilifanyika aende, kwa sababu ile habari tuko nayo sisi ni kwamba ati huyu alikuwa amezaliwa mtoto ambaye Mungu alimchagua ampiganie akuwe pastor, aponye na asaidie watu wake. Ile talent ambayo Mungu alimpea Ya upasta.
Ni pastor.
Mungu shetani akaingililia katikati.
Akamnyang'anya,
Akaingilia anko yake mmoja ambaye sisi hatumjui, lakini tumekutana na mmoja ameniambia huyo sio mwenye wa ali. So ulisema sio yule.
Huyo. Huyo mwenye alikuja jana.
Yes.
Ni huyo.
Ni huyo. Okay. Huyo anko akakuja akashika huyu mkono akampeleka kwa msitu. Unaona? Kumpeleka kwa msitu, walirudi tena wakafanya namna mama ya huyu akakufa. Sasa sisi hatujui vile ilienda.
Si ndio hivyo?
Hebu tuelezee vizuri.
Nakwambia.
Wewe unajua hiyo story?
Sasa story naijua, lakini unajua kufuatilia mambo ya watu sana sana uanga si, na kama vile mimi nimeokoka, saa ingine uanga sipendi mambo mingi.
Okay.
Lakini ninajua tu ile najua kwa sababu ni majirani zangu.
Yes.
Sasa wakati huyu alipelekwa huko msituni na ikaenda hivyo ilienda.
Yes.
Alafu huyu ni ango yake akarudi. Kurudi mimi sijui iliendaje.
Yes.
Sasa huyu mama akaanza kuimbaimba huko kwa nyumba peke yake.
Yes.
Anaimbaimba akitoka, mama ya huyu akitoka ni kama hizi nguo anatoatoa hivi, ni kama mwenda wazimu.
Mama ya huyu sasa. Anakuwa mwenda wazimu.
Sasa tukashangaa ni nini. Ikaendelea hivyo, akapelekwa hospitali, hakuna kitu inapatikana huko hospitali. Akaambiwa arudishwe nyumbani. Sasa kurudishwa nyumbani mara kidogo tu ndio alilipuka kabisa. Alafu kulipuka tu siku moja akiwa ako huko kwa nyumba, asubuhi tukasikia hayuko, amekufa. Ikaenda hivyo hivyo akasikwa. Mara kidogo na yule babake naye huyo akashikwa na ile ni kama tu ile ya mama yake, hivyo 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 wazimu.
Wazimu pia.
Sasa hiyo ni nyumba mbaya kabisa, laana iko ndani, uchawi sijui na mashaitani, sijui ni mashaitani wa aina gani. Ndio na yeye baba yake naye hivyo hivyo akaanza tu kuimba imba, kurukaruka, saa ingine anafanya hivi hata hatujui ni nini. Tukasema na hizi ni wazimu kama ile ya mama yake. Sasa watu wao huyu ango yake anafanya ati anampeleka hospitali, hakuna kitu. Akienda hospitali hakuna ugonjwa, akarejeshwa huko kwa mboma tena. Hivyo hivyo babake naye akafa, akasikwa huko. Aya, naye ule huyu ango yake naye ni kama ameshikwa sijui ni nini, huyu mnono huyu hata aeleweki, hata aeleweki.
Huyu mnono. Na kuna
Kumbe mtu akiletea watu uchawi naye unamrangi inamrudia. Karudiwa na hilo, sijui amepotelea wapi. Sasa huyu mama yao si ni nyanya,
Sasa kuna pesa huyo anko, si alikuwa kwangu jana.
amepata pesa,
Alikuwa kwangu amenona na ako na magari mangapi?
amenona matatu,
Zinafuatana kubwa.
Ni ile mashaitani. Si ameua mama yake, akaua baba yake. Sasa hiyo ni pesa ninasikianga namna hiyo, watu wanapatanga pesa kutoka kwa watu wakikufa, sijui. Na yeye huyu
Sasa yani anko anatafuta pesa na sisi na damu zetu.
nakwambia Mungu amekubariki na Mungu amekuonekania. Si wewe ni pasta, utaokoa hiyo familia. Unasomea pasta, utaokoa hiyo familia.
Usiwe na hiyo shida mingi kushika hivi. Wewe utaokoa hiyo mboma yenu, utairengesha vile ilikuwa, na nyanya yako nitakuonyesha mahali
Asante. Yake nitashukuru sana Shoshi. Ukinionyesha tu huyo nitapata amani.
Nitakuonyesha, lakini Ako na shida mingi, ako na shida mingi sana huyu mama.
Ako na shida?
Ako na shida mingi. Ndiye alinifanya nianguke hivi, na mimi ni mzee kama yeye.
Pole, Mungu atakusaidia.
Lakini yeye ni mzee kabisa.
Okay, nataka nikuulize kitu kwa sababu umetuelezea kwa haraka haraka na ni vizuri. Umesema mama ya huyu kwanza alianza akakuwa mwenda wazimu, alafu akafa. Baba ya huyu the same. Nataka unielezee kabla hii mambo yote itokee, kuna huyu mzee mwenyewe mwenye boma, huyu Kithonga mwenyewe ambaye pia inasemekana alikufa kifo chenye hakikueleweka. Na baadaye tumepitia kwa hiyo boma tukaangalia tukapata hakuna kitu chochote.
Hakuna. Hakuna. Kwa hizi
Inaweza kuwa kulikuwa na mashetani ndani.
Mashaitani yalikuwa, nasikianga yalikuwa, unajua mashaitani hayaonekani.
Yes.
Unasikia tu habari ya mashaitani.
Yes.
Mashaitani nilisikia walikuwa, na mimi nasema ni kama walikuwa kwa sababu watu hawezi wakaishi ikaendelea hivyo, watu wamekufa wote, na kijana naye alifukuzwa ndio asione hayo mambo ama asishughulikie, na ilikuwa mdogo. Sasa baada ya kwenda, unajua mboma ikisemekana ina mambo kama hayo watu wanaogopa. Hakuna watu walienda pale, vitu za huko waliibiwa, zilienda na waizi. Waizi walibeba kila kitu, wakabeba, walibeba, na hakuna mtu wa kuangalia, hakuna mtu wa kushughulikia. Hivyo hivyo. Ilienda na waizi.
Mama ya huyu kijana kabla hajaanza kuwa mwenda wazimu, wakati huo huyu kijana alikuwa anachukuliwa na anko yake. Aling'ang'ana kutafuta mtoto wake, alihangaika ama
Alianza kuuliza mtoto wake, kwa sababu huyu mtoto wake vile nilasikianga mtoto alienda tu na huyo ango yake. Na ango yake kurudi akaulizwa, akasema yeye hakuenda na huyo kijana. Sasa si ndio akaanza sasa kuuliza uliza, kupiga ripoti kule kwa chief, mtoto ametafutwa, ametafutwa.
Na mambo ya mashetani vile ulikuwa unatusema ati inasemekana ati ni mashetani
Baada ya hayo, baada ya kuanza kutafuta mtoto, ndio huyu mama naye alianza kukonjeka. Sijui alifanyiwa hivyo ndio asiendelee na kutafuta mtoto wake, hatujui. Ndio sasa vile walianza sasa kutafuta mtoto wao, mama akakonjeka. Baba yao naye akawa nayo ana akili ati naye aendelee, akaanza kushughulikia mama. Na kumbe hata ugonjwa wake si wa shughuli. Sasa ndio hivyo, ikakuwa hivyo hivyo. Ilienda namna hiyo.
Kibe, siogope. Uliza Shoshi kitu yote unataka kuuliza.
Shoshi, na sasa mama yangu alimzika wapi?
Unataka kujua mama yako mahali alizikwa? Unataka kuonyeshwa? Na si ulale kwanza alafu upumzike kwa sababu najua akili yako.
Kulala hata sio shida juu tushachoka.
Sasa vile mumechoka, wewe upumzike. Si ulikuwa unaletwa ama mnataka kurudi na yeye? Si mlikuwa mnamsindikiza, mnamleta huku mjue ama mnataka kurudi na yeye?
Tunataka kumsaidia. Hatuwezi mlazimisha kurudi na yeye wala hatuwezi mlazimisha kubaki hapa. Ila tulikuwa tunataka kumridhisha roho yake. Alisema anataka tumsaidie kupata kuona kaburi ya mama yake, tumsaidie ili aweze kujua ni nini kiliendelea.
Oh. Oh.
Yes.
Sasa si umeelewa kuliendelea kulikuwa namna gani?
Nimeelewa.
Mpaka ikafika sasa mahali huku sasa iko habari ya kila kitu. Sasa imebaki sasa ni kuona ile kaburi na shushu.
Na sistangu, ulijua sistangu?
Sister yako nilisikia alioleka, lakini kule alienda naye huko ni shida tupu. Akaanza kukua na ile vitu zinamfuata huko. Na unajua hakuna mtu sasa wa kufuatilia na hakuna mahali sasa anaweza akarudi, atarudi kwa nani?
Unajua alioleka pande gani?
Nilisikia alioleka pande ile na huko kuna mlima ingine iko pale hivi pande hiyo, lakini sijui ni wapi. Lakini nikisikianga habari, unajua kitu kama hiki kikifanyika watu wanajuanga huyu ni ule msichana wa ile mboma, hivyo hivyo tunasikianga hivyo, lakini siwezi nikakwambia ako wapi.
Sina habari kabisa hiyo. Hiyo sijui hiyo.
Lakini unajua huko?
Ni huko tu kwa milima na huko milima, lakini ile mboma ya huko mimi sijui. Milimani na huko nyuma huko.
Je, ni vizuri tuende kwanza tuone shoshi. Alafu tutajua venye tutapata sister yangu.
Shosh, asante sana kwanza kwa kutusaidia na pia kwa kutupatia second chance. Pole kama tulikushtua.
We, mmenistua lakini hiyo imeisha.
Imeisha. Ni shetani amepita.
Ni shetani na amepita hiyo.
Amen.
Hiyo tunasema ni upepo.
Ameshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hana nguvu, hana mamlaka.
Hana mamlaka. Sasa na unasema huyu ni pastor. Hana mamlaka. Atakuwa tu anapenya lakini hawezi ingia.
Hawezi. Kwanza hata kupenya tunamkataza njia zozote Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Yeah, sisi tumesema tunahubiri na tunaeneza Injili mahala popote tunapokanyaga.
Okay.
Maana uzima wa mbinguni, chochote ambacho kiko na uzima
Kinaenda.
kina belong kwa Mungu.
Ni ukweli.
Au shetani hana nguvu yoyote.
Hana nguvu, hana mamlaka.
Anaua, anamaliza, anakanyaga, lakini ikifika kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anaokoa.
Anaokoa kabisa.
Huyu kijana nikikutana na yeye, naweza nikakuonyesha yeye ushtuke.
Vile alikuwa.
Yes.
Kwani ilikuwa ni chokora wale watoto wanalalalanga huko.
Shetani alikuwa amemgeuza akakuwa mganga. Wakati anko yake alimuuza akawa mganga. Na nikikwambia ukweli, alitumika na shetani vibaya sana. Ngoja nikuonyeshe picha. Huyu shetani alitaka kummaliza, lakini naye Mungu akamrejeshea
Akamrejeshea life yake
kabisa. Kifikiri haiko kwa hii, ngoja nikuonyeshe kwa ingine. Ngoja uone vile shetani ni mubaya. Shetani ni muovu kabisa, ni mnyang'anyi.
Unajua shetani anafanyanga kitu kizuri kinakuwa hata huwezi ukaelewa.
Ni kweli.
Lakini atoboi.
Sahii ashashindwa.
Hana ushindi shetani. Anahangaishanga lakini hana ushindi.
Anahangaisha.
Anahangaisha na hana ushindi.
Kifikiri shetani naye amepoteza picha hapa.
Aionekane, si ndio huyo shetani? Hataki aonekane.
Hataki aonekane, lakini alikuwa hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa anafanya maovu. Maovu mabaya sana. Alikuwa anafurahia akitesa watu. Lakini wakati Mungu alinena na yeye, aliweza kurejea
na akakuwa mtu.
Ndiye huyu. Naona huyu? Huyu wenye anakaa. Nikuonyeshe.
Ndio huyu.
Huyu. Huyu hapa. Unaona huyu?
Mama yangu. Huyu ndio huyu.
Huyu ndio huyu.
Na Mungu anaokoanga.
Mungu anakurudisha na anakurudishia. Silie ndugu yangu. Silie ndugu yangu.
Usilie, usilie, usilie.
Si unaona?
Usilie mtoto yangu. Utarudi pale pale, utakomboa hiyo mboma yenu.
Amen.
Utaikomboa na urengeshe mahali ilikuwa.
Amen.
Na uanze na ukuwe na familia. Na hao watakuona tu hivyo, hatakuwa wanaamini kama ni wewe.
Ni kweli kabisa.
Amen.
Amen. Amen.
Sawa, Shosh, tumeshukuru sana na Mungu akubariki. Tutaweza kuomba tu tupeleke kama ama utuelekeze, maana sasa hivi mkono wako pia
Na sasa sasa hata inauma.
Yes.
Inauma. Sasa naweza nikawaelekezea.
Yes. Tutashukuru.
Hata hiyo
Bora tu tumuone.
Ukifika unaenda tu hivi na hii barabara, ukifika pale hivi unaingia, kuna kanjia kanaingia hivi.
Yes.
Na hii mkono hii utaona mboma tu hapo, si mbali, si mbali. Unaona mboma iko pale, kashosho akatokangi.
Nasikia ni kanyumba tu kadogo.
Ni kanyumba kandogo kama tope. Ukiingia na atokangi pale, sababu sasa ataenda wapi?
Na anapikiwa, anakula
Kupika saa ingine unaona anakuja hapa anajikokota. Akifika hapa ninamwambia kaa chini tu tukule ile kitu iko. Alafu ninamsindikiza, ninampeleka kwa nyumba na ninarudi. Si mmeelewa vile mtaenda? Mtapotea. Na mkipotea mrudi niwapeleke.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante. Asante sana.
Hata leo, hata kama hatuna tutanunua hata kama ni sapa, tuseme ni asante.
Tumeshukuru.
Tashukuru sana watoto wangu.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante.
Tumeshukuru sana.
Mungu awaonekanie na awabariki.
Mungu ni mwema siku zote, my people, na kwa sababu ya hayo tumeweza kukutana na shosh mzuri hapa akaweza kutuelekeza, japokuwa pia kumekuwa na makali, lakini ni kawaida ya kutafuta rafiki mpya. What can you say, Kibe?
Mimi naweza sema ni asanti kwa Shosh kwa kutukaribisha. Acha anaweza tupeleka sasa kwa Shosh ndio niweze kuona shosho yangu.
Sasa mtaenda nyinyi wenyewe
Ameshatuelekeza.
Wewe si umeshika?
Nimeshika hiyo njia.
Mtaenda hivyo hivyo. Alafu mkimuona si mtanipitia hapa hapa.
Lazima tutakuja.
Kama kuna kitu ingine nitawasaidia.
Asanti sana. Tumeshukuru sana.
Karibuni.
So be blessed, my people, mahali popote mlipo, kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante. Yeah.